Zungumza na nani kutoka wapi kwa faida ya wasikilizaji wetu?
Okay, unazungumza na Ahazi Ngessy.
Mm.
Ya, mimi natokea hapa Arusha kwa Morombo.
Mhm.
Ya, mimi ni mfugaji, mwandishi wa vitabu lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya jamii.
Aha.
Yeah.
Karibu sana. Unawezaje ukawa ni mfugaji wa kuku, ukawa mwandishi wa vitabu, lakini pia ukawa kwenye masuala haya ya mtaalamu wa maendeleo ya jamii?
Yeah. Nazungumza na watu kuhusu maendeleo. Cha kwanza ambacho ndio inakuwa changamoto, mtu anakuambia sina mtaji. Lakini kuna kitu nataka wasikilizaji waweze kuelewa. Mtaji manake nini?
Mm.
Mtaji kwa lugha nyepesi, tuzungumze zile ngumungumu ambazo mtu hataweza kuelewa. Mtaji kwa maana nyepesi ni kianzio.
Ah, mtaji ni kianzio.
Yaani ndio imeisha hiyo.
Okay.
Sasa kianzio hakiwagi kikubwa, na kianzio huwa kinakuwa ndani ya uwezo wa mtu.
Shida iko wapi? Watu wanataka kianzio kikubwa au?
Kwanza dhana ya mtaji haijaeleweka vizuri.
Eh.
Cha kwanza, maana kila mtu nimekosa mtaji. Unamuuliza umekosa nini? Ningepata milioni 10. Angalia alichokimbilia. Ningeanza biashara. Ningepata milioni 10 ningeanza biashara. Hakuna biashara inaanza na milioni 10. Ila biashara inaweza ikaendelezwa na milioni 10.
Okay.
Sasa tunapozungumzia mtaji, tunasema a startup. A capital is a startup. Ni kianzio. Sasa kila mwanadamu unayemwona duniani ana kianzio. Na vianzio viko katika makundi manne. Cha kwanza ni muda. Wote tuna muda. Na ukitaka kujua kila mtu ana kianzio, viko in limit. Yaani vipo katika namna ambayo hakuna aliyependelewa zaidi na hakuna ambaye amepunguziwa. Sasa muda wote tuna masaa 24 ambayo watu wamecalculate.
Yes.
Katika haya masaa 24 sasa tunapoanza kutofautiana ni jinsi ya kuyapangilia, kuyatumia. Lakini cha pili ni muda, cha pili ni akili. Akili ni utashi, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchanganua mambo, uwezo wa kufanya maamuzi upo katika utashi ambao tunaita ni akili. Huo ni mtaji wa pili. Mtaji wa tatu, afya. Mungu ametupa afya. Sasa hizi mimi na wewe hapa tuko hapa. Kuna msikilizaji pia anatusikiliza, ana afya, ana nguvu. Yaani ana afya kwa maana ya kwamba sasa hizi hayupo hospitali, yuko mahali anafanya shughuli yake. Amekaa mahali anafanya shughuli, anatusikiliza sisi. Ule ni mtaji mkubwa kwa sababu kuna watu ambao sasa hizi wamelala. Wamelala kwa maana ya kwamba wanaumwa sana, na kuna wengine wamelala hawana tena, yani uhai hamna tena. Lakini kitu cha nne ambacho wanakizungumzia ni jamii. Jamii ni mtaji. Yaani sehemu yoyote unapowekeza muda wako inaamua mtaji wa pili ukue upotee.
Eh.
Hii mitaji yote minne yani inategemeana.
Okay. Okay.
Sasa angalia kwa mfano, muda unatumika kupotea au muda unatumika kuwekeza.
Mm.
Yaani muda unatumika kupoteza au muda unatumika kuwekeza. Lakini muda unatumika kuwekeza nini? Mtaji wa pili. Muda unatumika kupoteza nini? Mtaji wa pili. Na sehemu yote tutakapoweka muda wetu, kuna kitu kitakuja kwenye akili yetu ambayo ndio mtaji wa pili unaboreshwa sasa. Ambao ni mtaji wa pili nilisema ni akili. Tukichukua muda saizi kwa mfano, mtu msikilizaji wetu amechukua muda wake anatusikiliza sisi. Akili yake inajengeka, inaamshwa. Maana akili inachochewa na kitu kinachoitwa taarifa. Kwa sehemu yote ambapo utawekeza muda, kuna taarifa itakuja.
Mhm.
Angalia sasa tofauti ya watu waliofanikiwa na hiyo, anakuambia time is money.
Anakuambia time is money, yani muda ni pesa. Mtu aliyefanikiwa zaidi anasema is more than money.
Zaidi, time is more than money.
Kwa muda ni
Tofauti ni hiyo. Lakini sasa angalia, mtu wa kawaida anakuambia hivi, tunaweza tukaenda mahali tukapotezea muda. Mtu wale ambaye sasa huyo hatuwezi tukamuingiza kwenye mafanikio. Anambia, I say twende sehemu fulani tukapoteze poteze muda. Angalia sasa kinachotokea. Tafsiri zilipoanza kutofautiana. Huyu anasema tukapoteze poteze muda. Aliyekuwa kiasi fulani anakuambia time is money. Aliyekuwa zaidi anakuambia time is more than money.
I say.
Sasa haya maelezo ndio yatakuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye yuko busy kushindwa kufanya vitu. Lakini yuko busy kwa kitu fulani ambacho je, kinamfanya awekeze au kinamfanya apoteze. Sasa tafsiri ya hizi vitu vitatu ambavyo nimezungumzia, mtu anayesema naweza tukapotezea potezea muda, huyu ni mtu ambaye kwa lugha nyingine nasema kwenye mafanikio pana changamoto.
Mm.
Hata ukimpatia pesa, pesa haikai kwa mtu ambaye anapoteza muda.
Mm.
Pesa inakaa kwa mtu anayewekeza muda. Kwa sababu mtu anayewekeza muda automatically anajenga akili yake, ambayo ni mtaji wa pili.
Lakini hapo umezungumza jambo la muda kwa watu watatu, lakini kaona kwamba hata Biblia inasema kwamba anasema tuishi kwa kukomboa wakati.
Ehe, kukomboa wakati.
Maandiko matakatifu anasema hivyo kwenye Biblia takatifu.
Sawa.
Sasa napata shida yule ambaye anasema twende mahali tukapoteze poteze muda. Ha? Ama mnataka kuondoka kwamba ase bado sasa hivi ndio tupoteze muda kwanza. Ni changamoto.
Hiyo ni changamoto kubwa, na katika hayo maandiko ukisoma tafsiri nyingine nasema hivi, make the best use of your time. Make the best use of your time. Yani
Natamani ututafsirie pia.
ufanye, yani fanya mpango, utumie sahihi muda wako. Yani maanake tafsiri ya kwamba ukomboe wakati, maanake ufanye wakati ulete faida katika maisha yako. Sasa tunagundua hawa watu wawili, aliyefanikiwa na aliyefanikiwa zaidi, wamegundua kitu. Huyu anayesema muda ni pesa, maanake anajaribu kufananisha muda wake na pesa yake. Ndio maana unakuta kuna wakati mwingine kuna yule mtu anasema hivi, sasa nafanya kazi kwa masaa mawili au masaa matatu, utanilipa shilingi ngapi? Ah, ndio utanilipa labda shilingi 20,000, shilingi 10,000. Huyo sio mbaya, tofauti na yule anayekuambia tupoteze muda. Anayekuambia da, I say, mbona jua haliendi? Hivi ni saa ngapi saa hizi? Yaani anatamani jua likimbie. Sasa sijui anakimbilia wapi. Maana hiyo ni changamoto na yenyewe.
Anatamani tu kesho ifike, lakini ikishafika bado ni changamoto.
Lakini huyu anayesema muda ni zaidi ya pesa anamaanisha hivi, unaweza kupoteza pesa na ikarudi, na inaweza ikarudi zaidi ya ile pesa uliyopoteza. Lakini huwezi ukapoteza muda ukarudi. Huwezi ukapoteza muda ukarudi.
Muda ukishaupoteza.
Muda ukishaupoteza, kwa mfano, muda ndio maisha ya mtu.
Yeah.
Kama umepangiwa kuishi miaka 70, ukipoteza masaa 5, umepunguza kwenye maisha yako. Na tafsiri ya kuishi miaka 70, maanake kuna vitu unatakiwa uvifanye ndani ya ile miaka 70. Ina maana tayari kama Biblia inavyoambia make the best use of time, maanake tumia muda wako usahihi ili ukamilishe makusudi ambayo umekuja nayo hapa duniani.
Okay.
Ina maana kama hautatumia muda wako kiusahihi, utaacha vipolo, utatesa watu. Kuna mtu hapa leo anatusikiliza, anatakiwa aajiri watu. Lakini sehemu gani amechemka ni ambapo hatumii muda vizuri. Nimalizie kwa kuzungumza kitu kimoja kwenye issue ya muda kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu.
Okay. Okay.
Nimesema unapoweka muda wako panaamua aina ya akili utakayokuwa nayo.
Unapoweka muda wako, akili yako.
Panaamua itakuwa ya aina gani.
Okay.
Itakuwa ya aina gani katika namna hii? Kuna akili za aina tatu. Sasa nahamia kwenye kipengele cha akili.
Akili za aina tatu.
Ehe.
Okay.
Kuna akili inayowaza matukio kila wakati.
Matukio ukimaanisha sherehe ama kuna wapati wapi nini?
Sherehe, inawaza sherehe, inawaza mambo ya kuna party wapi. Yaani yenyewe kila ikiona tu matukio inasisimka.
Hiyo ni akili ya kwanza hiyo.
Akili ya kwanza. Akili ya pili inawaza watu kila wakati, kuwasema in negative way, katika mtazamo hasi. Ah, unamwona fulani ile gari kakopa tu anatulingishia. Unaona ile jana yule mtu alifukuzwa pale. Yaani ni mtu ambaye
Hizo aina za akili hizi.
kuna mtu kwa mfano akikuona tu unapita, anaumia sana.
Ehe.
Huyu naye huyu siku hizi anajiona huyu. Hamjaongea. Ya, amesha kutafsiri tayari. Huyu siku hizi sijui. Sijui tuone atafika wapi. Hata tujui. Huyu ni mtu anayezungumzia watu kila wakati. Na ndio maana tunapozungumzia kwa mfano issue ya mafanikio, tunaangalia mahusiano tulionayo katika maisha. Unahusiana na nani? Akili inajengwa na akili.
Okay.
Sasa wewe kama ni mtu wa akili ndogo, unajikuta unatafuta amani na watu wa akili ndogo. Wa akili ndogo ni wale watu ambao wanazungumzia watu kila wakati katika mtazamo hasi. Lakini kama wewe ni mtu wa akili ya kati ambayo inawaza matukio, unajikuta kwamba kila wakati unatafuta na watu wanaoweza mkashare mawazo kwenye eneo la matukio na vitu vya namna hiyo. Lakini akili kubwa ambayo ndio tunaitaka watu waweze kuizingatia ni akili inayotafuta namna ya kutatua mambo. Akili inayotafuta namna ya kuleta majibu ya changamoto.
Okay.
Nilifurahi siku moja nimekuja mara ya kwanza hapa nikasikia kipindi kinaitwa kuleta ufumbuzi wa masuala tata.
Ndo haya tuko hapa.
Sasa hii sasa ndio inaitwa akili kubwa.
Haya ni maswala tata.
Akili kubwa kwa maana ipi?
Okay.
Akili kubwa kwa maana ya kwamba akili kubwa yoyote huwa inaleta majibu ya matatizo.
Yeah.
Ikileta majibu ya matatizo, ndio tunatumia afya ambayo Mungu ametupatia kupeleka majibu kwenye jamii.
Okay.
Ndio mtaji ule wa nne.
Nikisema kwamba mtaji wa tatu ni afya. Afya maanake tuna nguvu.
Okay.
Mungu ametupa uhai kama hivi nimekuja kwenye kipindi naongea vizuri, tuna share.
Mm. Ni Mungu ametusaidia.
Maanake kuna mahali nime make the best use of my time. Nimepata idea ambayo imechambuliwa katika akili, lakini sasa hizi nazungumza kwa kutumia afya. Ambapo hapa kuzungumza kupitia afya naipeleka hili wazo kwenye jamii.
Mm.
Maanake mwisho wa siku akili kubwa inaleta solution au nasema majibu ya changamoto fulani. Yale majibu tunayapeleka kwenye jamii. Sasa swali linakuja, jamii umeiona ina changamoto gani? Ukiona jamii ina changamoto gani, rudi tumia muda wako vizuri. Mimi nikarudi nikaangalia jamii ina changamoto ya ufahamu, uelewa kuhusu mambo mbalimbali, mambo ya biashara, mambo ya fursa, mambo ya ufugaji wa kuku.
Mm. Mm.
Nikasema okay, nikatumia muda wangu vizuri, naweza nikaandika vitabu watu wakasoma.
Mm.
Yeah.
Kuna mahali umezungumza aina tatu za akili pale nina kitu cha kuhoji kidogo.
Karibu.
Nataka tujue hawa watu na aina zao za akili. Maanake kwanza kuna ule mtu ambaye umesema anawaza sherehe tu iko wapi, anawaza labda kuna party maeneo gani, matukio tu ya burudani burudani.
Matukio.
Hao ni watu wa namna gani? Yaani ni wasichana sana, ni wavulana sana, ni vijana sana, ama ni
Tukienda kwenye kuzungumzia akili, hatuzungumzii jinsia.
aha,
Tunachokiangalia ni mtazamo wao juu ya matukio. Angalia sasa kinachotokea. Huyu mtu wa level ndogo kabisa akienda kwenye matukio anaanza kumsema mchezaji mmoja. Yule mchezaji sijui yuko vipi siku hizi, siku hizi yani mambo yake hamna kabisa. Umeelewa?
yeah.
Yaani anatuzungumzia katika namna ya kwamba mtazamo hasi kwa maana ya mtu mmoja.
Yaani afu kana kwamba yeye anajua zaidi.
Kana kwamba yeye anajua si angepiga hivi.
Ehe.
Yaani kidogo tu. Ulishaona mtu anacheza nje ya uwanja, unasema Mungu wangu huyu mtu ukimuuliza ni namba ngapi hamna.
Au mtu anacheza game yani
Kwa mfano tukio la harusi, akikaa kwenye ile tukio, yeye anaangalia tu bibi harusi au bwana harusi.
yeah.
Anasema, yule naye sijui amevaaje leo. Yaani angalia jinsi anavyotembea. Yaani ni mtu anaona kama harusi ni kitu ambacho yani sijui kuna mtu hajawahi kufunga. Anajaribu kuhoji hoji vitu kwa mtu, kuhoji hoji vitu kwa mtu.
Mm. Mm.
Na kwa nini tunazungumza kwamba ni watu wa kindoa? Kwa sababu huruhusiwi kumhoji mtu, yani kumtafsiri mtu usipokuwa na ushahidi. Usipokuwa na ushahidi kwa maana ya kwamba huyu mtu unachotaka kukizungumzia yeye anasemaje kuhusu hicho kitu.
Okay.
Alafu pia wakati mwingine kwa nini ukizungumzie? Yaani kuna